Karibu kwa taarifa zetu, tuandamane hadi tamati. Viongozi wa muungano wa upinzani wameendelea kuwalaumu maafisa wa polisi kwa kuvamia na kuvuruga mikutano yao ya kisiasa. Wakizungumza na wanahabari baada ya kumkosoa Inspekta Jenerali wa polisi ofisini mwake hapa jijini Nairobi, wamedai kuwa Inspekta Jenerali Douglas Kanja anakwepa majukumu yake ya kudhibiti vurugu kwenye mikutano ya kisiasa.
Tulikuwa tukitarajia kwamba leo hii tutapata ripoti kwamba wamekamatwa, wamepelekwa mahakamani ama hatua zozote zile ambazo mkuu wa idara ya polisi angesema. Lakini maajabu ni kwamba yeye na timu yake hatukuwapata. Nadhani vizuri kusema kwa sababu ukiondoka bila taarifa ni kwamba ameepa. Ameepa kikao muhimu sana ambacho kinahusu usalama wa kila mwananchi wa Kenya. Jana tu peke yake tuna habari kwamba watu wawili wameuawa Kitengela na wengi wameumia sana kwa mkutano ambao ulikuwa unajulikana na polisi kwamba utakuwa ukiendelea.
We are here today and the IG is not here. Not even DIG Langat is here. Not even DIG Masengeli is here. They have all taken off. We believe this is because of orders from above, where they have been told not to engage us. But this is an issue of accountability, so we are not going to relent. We have said we'll be back here again on Friday, and when we come, we expect none other than IG Kanja himself to be here.
The 12 police officers who attacked us have been identified. They have been positively been located that they are the ones who are in Witima. They have been located at the house of the local member of parliament where they took lunch after the attack. We also have information that the police actually want to prosecute these people, but William Ruto and Kipchumba Murkomen are insisting on a cover-up that these people should not face the law. This is very sad, and as my colleagues have said, we'll be back on Friday, and these people must face the law.
Wezi.